قال عن نافع عن ابن عمر قال أتاه رجلان في فتنة ابن الزبير. Katika fitna Ibn Zubair, na hii fitna walipigana Waislamu kwa Waislamu, walikuja watu wawili, faqala, wakamwambia Ibn Umar, inna an-nasa qad dayya'u wa anta Ibn Umar wa sahibu an-nabi sallallahu alayhi wasallam fama yamna'uka an takhruj. Watu wamepotea katika njia sawa, wamekosea, na wewe ni Ibn Umar, umesuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitu gani cha kuzuia usitoke katika hivi vita, watu wajue nani uko katika nini, katika haki. Faqala, akasema Ibn Umar kumjibu, yamna'uni anna Allah harrama dama akhi, kinachonizuia mimi ni kuwa Allah ameharamisha damu ya ndugu yangu Muislamu, sifai kuimwaga damu yake. Qala, wakamwambia, alam yaqulillahu waqatiluhum hatta la takuna fitna, si Allah amesema kuwa wapigeni vita mpaka kusiwe na fitna? Faqala qatalna hatta lam takun fitna, tulipigana mpaka ikafikia wakati kulikuwa hakuna fitna. Wa kana ad-dinu lillah, ikawa dini yote ni Allah subhanahu wa ta'ala, Uislamu ulienea. Wa antum turiduna an tuqatilu hatta takuna fitna, kila mnachokitaka nyinyi ni mpigane vita mpaka ile fitna iwepo, ambao sisi tuliipiga vita tukaiondoa. Wa yakuna ad-din li ghairi Allah, mnavyotaka nyinyi ni dini iwe si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kitu gani kinachofanya baadhi ya nchi za Kiislamu ambazo watu ni Waislamu kisha juu yake bado umwagaji wa damu waenea baina ya wao kwa wao? Na ukitizama vizuri utakuta nchi nyingi za Kiislamu, Somal zamani sana mpaka leo vita viendelea. Hawa wanaopigana ni akina nani? Ilikuwa ni imefikia wakati katika nchi ya Somal ni kuwa takriban tuweza kusema 99% nani Waislamu, sio 100 100. Allah, mimi nasema ihtiyatan 100% Waislamu. Naam, Allahu akbar. Tayib, 100% Waislamu. Imefikia hali sasa hivi hamalat at-tansir nyingi sana zaenda Somal kuwageuza watu kuwa manasara. Rabbi, sasa hawa walipigana kwa ajili ya kuondoa fitna ama kwa ajili ya kuileta fitna, liyakuna ad-din li ghairi Allah. Haya maneno anayozungumza Ibn Umar radhiyallahu anhuma. Na wallahi nakumbuka mmoja katika mashaikh sahib sunna, Allah yarhamu, aliwahi kuja Masjid Ziwani akatoa muhadhara, tukawa pamoja kwenye asha, akasema nilikuwa nafanya sharh ya risala 40 an-Nawawiyya lilimam an-Nawawi, yeye atueleza sisi atoka Somali. Akafika katika hadithi ya Ibn Mas'ud, la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalath, si halali kumwaga damu ya Muislamu isipokuwa kwa sababu tatu: athayibu zani wan-nafs bin-nafs wa tariku lidinihi almufariqu liljamaa. Sio mimi nikasherehesha hadithi nikamaliza. Siku ya pili akitoka nyumbani asema naona karatasi imebandikwa, ukiendelea kusomesha hicho kitabu tutakuua. Sikia vizuri. Nani watu wa vitisho? Waislamu. Kwa hii hadithi haisomeshwi hapa kwetu. Sababu ya nani? Hadithi ya Mtume SAW sallam hawataki isomeshwe. Kwa nini? Yawaambia msimwage damu ya Muislamu mwenzako. Na haya yatokea. Na hii fitna si hapa tu, katika nchi nyingi za Kiislamu watu wauana wao kwa wao Waislamu. Ni Ibn Umar radhiyallahu anhu asema hapa, qatalna hatta lam takun fitna, sisi tulipigana vita mpaka tukaiondoa fitna, ikawa hakuna fitna. Wa kana ad-dinu lillah, dini ikawa ni Allah subhanahu wa ta'ala, Uislamu ndio ukawa tawala. Wa antum turiduna an tuqatilu hatta takuna fitna, kile mnachokitaka nyinyi mpigane vita mpaka ile fitna iwepo badala ya kuondoka.
Wayakuna ad-dinu lighairi llah, na dini iwe si kwa ajili ya si ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hicho ndo mnachokitaka. Ni kipi ambacho chazuia nchi ya Kiislamu kama ile kurudi kwa kitu kimoja isipokuwa ni hudhudh an-nafs? Hakuna kitu kingine. Ama ikiwa ni dini, dini yao ni moja, lugha yao moja, watu wa moja, miaka yote wameishi pamoja. Lakini tizama fitna inapoingia katika sehemu, ni wangapi katika watu ambao damu zao zimemwagwa dhulman wa udwanan, kwa dhulma. Sallallahu alaihi wassalam.